Amen. Karibu katika ibada maalum ya usiku inayokujia kwako nami mwalimu na mtumishi wa Mungu Joseph. Mungu ametupa neema na kibali ili kwamba tuliitie jina lake kabla ya kuingia vitandani. Wengine muda huu ni usiku kwenye nchi mliopo, wengine wako kwenye bara la Afrika ambapo wengine ni usiku, wengine mpo kwenye bara, mpo Amerika, kwenye steti tofauti tofauti, wengine mpo Europa ambapo mnapatikana, wengine wapo Ubelgiji, wengine mpo sehemu nyingi. Na Mungu ametupa kibali na neema hii ya kwamba tuliitie jina lake kabla ya kulala na kabla ya kuingia vitandani. Mungu ni mwema sana. Lakini pia liko neno la Bwana ambalo linapatikana katika kitabu cha Ayubu, Ayubu sura yake ya 30 mstari wake wa 17. Neno la Mungu linasema, wakati wa usiku mifupa yangu huchomeka ndani yangu, na maumivu yanayonitafuna hayapumziki. Na maumivu yanayonitafuna hayapumziki. Napenda kuzungumza na mtu ambaye kila mara giza linapoingia unapatwa na hofu, unapatwa na wasiwasi na woga mwingi sana. Nazungumza na mtu ambaye hupendi mchana uishe. Nazungumza na mtu ambaye hupendi kuingia kitandani, na haya yote huyapendi kwa sababu ya hali ambayo inayokukumba wakati wa usiku. Nazungumza na wewe ambaye kila unapoingia kitandani mifupa inaanza kukuchoma mpaka maumivu hayapumziki. Nazungumza na mtu ambaye unapitia vita vya usiku kila siku. Usiku unaota ndoto za kutisha kila siku. Ukiingia kitandani usiku, magonjwa ni kama umeingia kaburini. Nazungumza na wewe ambaye umekuwa ukipitia usiku ambao ni mgumu sana kwenye maisha yako. Nazungumza na wewe ambaye unasema, mtumishi, ni mara nyingi sana kila inapoingia usiku, ninapoenda kulala, maumivu yanaongezeka, magonjwa yanaongezeka, mateso yanakuwa mengi, maumivu ndiyo usiseme. Wakati wa usiku mifupa yangu huchomeka ndani yangu, na maumivu yanayonitafuna hayapumziki. Unasema maumivu haya yamekuwa muda mrefu. Unasema mtumishi wa Mungu, nimeteseka muda mwingi sana, silali usiku. Lakini nataka nikuambie liko neno la Bwana, yupo Yesu na neno lake ambalo ameliachilia ndani yangu ili kwamba nikujie katika siku ya leo na kukuambia ya kwamba usiku wa leo unaenda kuona utofauti mkubwa sana, unaenda kuiona amani ya Kristo Yesu, maana yeye ni mfalme wa amani. Unaenda kuona raha ya usiku, unaenda kulala usiku ambao uliojawa na tumaini, unaenda kulala usiku ambao uliojawa na furaha, usiku wenye utulivu na usalama. Nataka mtu mmoja ashuhudie usiku wa leo utakapokucha. Naona kuna mtu ambaye anaenda kushuhudia, kwa sababu tunayemwamini ni Mungu ambaye anayebadilisha nyakati, anayebadilisha majira, anayebadilisha machozi kufanya kuwa kicheko, anayebadilisha maumivu kuyafanya yasiwe tena maumivu, katika jina la Yesu Kristo. Naomba usikate tamaa, usikate tamaa. Kitabu cha Zaburi, Zaburi sura yake ya 22 mstari wake ule wa pili, neno la Mungu linasema, E Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Unasema mtumishi, wakati wa usiku sipati raha. Ninataka leo ufungue moyo wako Na kuinua ngao ya imani, kwa sababu Mungu anaenda kufunga malango yote ya uvamizi kwenye nyumba yako, malango yote ya uvamizi kwenye familia yako, kwenye maisha yako. Bwana anaenda kuyafunga leo leo. Wengine kabisa mpo mbali na familia zenu, lakini huwa mnapigiwa simu usiku mara nyingi sana kwamba mtu fulani amezidiwa, mtu fulani amezidiwa, ameshtuka usiku. Lakini siku ya leo iko neema ya Mungu. Wengine watoto wenu wanashtuka usiku ghafla na hali ya mtoto inabadilika, lakini iko neema, liko neno la Bwana ambalo anaenda kufunga kila lango la uvamizi, na usiku wako unaenda kusimama, unaenda kuwa usiku wa tofauti, wenye raha, wenye amani. Nataka uombe nami maombi haya ambayo yanapatikana kwenye kitabu cha Zaburi sura yake ya 61 mstari wake wa 5, ambao unasema ya kwamba hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale wa mchana urukao mchana, wala mshale urukao mchana. Hofu yote ya usiku, nataka utamke kwa kinywa chako useme sitaogopa hofu ya usiku. Endelea kutamka sitaogopa hofu ya usiku. Endelea kutamka kwa kinywa chako kwamba sitaogopa hofu ya usiku. Na kila mara unapoona hofu, unapoona uoga usiku, fungua Zaburi ya 61 mstari wa 5, soma hiyo mistari miwili hapo, na utaona umekuwa na usiku wenye utulivu. Nataka niombe, nataka niombe, nataka niombe katika jina la Yesu. Lakini nazungumza na wewe ambaye umekuwa ukiota ndoto chafu mara kwa mara, umekuwa ukiota ndoto mbaya, unakimbizwa, unakabwa usiku, unafungiwa vitu kwenye miili yako, unachomekwa shindano, unachanjiwa chale. Namba zetu za mawasiliano ni alama ya kujumuisha 2778 624 3718. Huo ni uvamizi. Ndoto huingiza vitu vya kipepo, lakini pia huleta taarifa ya kimungu. Usipoelewa, na watu wengi wakati wameota aina hizi za ndoto, ndoto chafu chafu, ndoto mbaya, unaota kwamba unakimbizwa na nyoka, umeumwa na nyoka. Sikiliza nikwambie kwamba adui hushambulia kwenye maeneo hayo sana sana sana, na ninataka niombe kwa ajili ya usiku wa leo, na kama utahitaji maombezi ama ushauri wa kiroho, wasiliana nasi kwa namba hiyo, wasiliana nasi kwa namba hiyo, wasiliana nasi kwa namba hiyo. Na ikiwa hujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, siku ndio hii, ni leo hii, ni leo hii. Wasiliana pia nasi kwa namba hiyo na utaelekezwa ni kipi cha kufanya. Hebu twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, Mwokozi na mfalme wetu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa neema na rehema zako Mwokozi Mungu uliye mwema. Baba, asante kwa matendo yako ya ajabu. Asante Roho wa Bwana kwa ajili ya neno hili la maarifa ambalo umeliachilia kwa watu wako, nami kama mtumishi wako Bwana nimelitii na kulileta kwa mtoto wako huyu ambaye anapitia mateso, ambaye anapitia uvamizi wakati wa usiku, ambaye haoni raha wakati wa usiku, ambaye Bwana mifupa yake umchoma ndani na mpaka maumivu hayaishi, maumivu yanazidi wakati wa usiku. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye Bwana amekuwa akipitia vita vya kiroho wakati wa usiku, katika jina la Yesu Kristo ninatamka kwenye maisha yako kila roho yote ya giza iliyosimama kwenye familia hii, roho ya giza iliyosimama kwenye nyumba hii, roho ya giza iliyosimama ndani ya mwili huu, ninaiamuru kwa jina la Yesu, kila roho za mateso, roho za vipingamizi, roho ya woga, roho ya hofu, ninakuamuru wewe roho kichafu, toka ndani ya mtu huyu, toka ndani ya maisha yake, toka ewe roho ya giza, toka ndani ya jamaa yake, toka ndani ya familia yake, toka ndani ya familia yake, toka kwa watoto wake, toka kwa mume wake, toka kwa mke wake, toka ndani ya maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto lao, naachilia moto lao, naachilia moto lao. Ninaamrisha kila roho ya giza iliyoshikilia maisha ya mtu huyo, iliyoshikilia maisha yako iweze kukuachia, iliyoshikilia familia yako, iliyoshikilia mwili wako, kila miba yote ninaingoa, ninangoa, ninangoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninavunja kila roho za kiagano za kipepo zilizopata uhalali wa kuingia ndani ya maisha ya mtu huyu na kupandikiza mapando ya giza.
Na kupandikiza mbegu za kipepo kwa njia ya ndoto ama kwa njia ya vyakula au kwa njia yoyote ile. Ninaamuru ewe roho ya giza, come out in the name of Jesus. Toka ndani ya mtu huyu, toka ndani ya mtu huyu, mwachie awe huru. Ndoto chafu, ninamtenga mtu huyu na uvamizi, ninamtenga mtu huyu na kila hila zote mbaya katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo apokee raha, usiku wa leo akaone amani ya Bwana. Natamka majeshi ya mbingu, malaika wa Bwana, ninawaamuru kwa jina la Bwana na kwa neno la Mungu aliye hai, wakasimame upande wako na kufanya kambi juu yako, na kila silaha itakayoinuka kwa ajili yako tena haitafanyikiwa. Adui atakapokuja kwa njia moja ili kushambulia maisha yako, ili kushambulia familia yako, ili kushambulia mume wako au mke wako au wazazi wako, hataweza, atasambaratishwa kwa njia saba, kwa njia saba. Adui asambaratishwe kwa njia saba. Ninatamka amani ya Bwana juu ya maisha yako. Ninatamka ulinzi wa kimungu, divine protection juu ya maisha yako na juu ya nyumba yako. Nyumba yako naifunika kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, damu inenayo mema. Kwa jina la Yesu ianze kunena mema kwa ajili yako na kwa familia yako yote. Ndoto hizo hautaziona tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakuinua. Hakutakuwa na magonjwa ya usiku ndani ya nyumba hii, ndani ya maisha ya mtoto wako huyu, kwenye familia yake, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mfalme wa amani, Yesu Kristo, Mungu aliye hai, ukatawale na kumiliki nyumba hii na familia hii katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Asante kwa neema yako, asante kwa nguvu yako, asante kwa ufungulivu, asante kwa amani. Na hata sasa wewe ni Ebeneza, na tunakurudishia utukufu na shukrani katika jina la Yesu Kristo aliye hai milele. Amen, amen and amen. Mungu akubariki na uwe na usiku ulio mzuri wenye raha na amani ya Bwana. Shalom.
Wema wako wanijaza moyo, wewe ndiye mchungaji wangu tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama jicho lako. Haleluya, sifa kwako Bwana, makofi ni yako Bwana Yesu, wewe mfalme wangu Bwana, pokea sifa Bwana wangu, majina yote mazuri ni yako Bwana.